Yesu makofi. Asante sana sababu umemwabudu Bwana na yeye atashughulikia hali yako. Amen. Hali yako atashughulikia sababu yeye ndiye anaweza akakusaidia. Amen. Kabla nianze, nataka nikaribishe wale wako mbali sana, nchi za mbali na hapa Kenya, niwakaribishe tena kwa mlima Mountain of Disciples Ministry. Wale mnatutekea sana masaa kama haya, basi tukaandamane pamoja, mnaweza mkapona kupitia kwa ujumbe wa leo, mnaweza mkafunguliwa. Nawaalika nyote tukaweze kutembea pamoja na Mungu ataweza kutubariki. Tuko na ujumbe ambao unasema macho ya Mungu yanatazama kila mahali. Macho ya Mungu yanatazama kila mahali. Na tukaende pamoja katika kile kitabu cha Samueli wa pili 21. Ni mistari 10. Kipenda utajisomea kule kwingine. Nataka nisome mstari wa kwanza, Samueli 21 mstari wa kwanza mpaka pale 10. Maandiko inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Mstari wa 3. Basi Daudi akamwambia hao wa Gibeoni, niwatendeni nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kumbariki urithi wa Bwana? Nao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu hilo kati ya sisi na Sauli hao nyumba yake, wala sisi juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Asema, mtakayoyanena ndio nitakayowatendea ninyi. Mstari wa 5. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomsalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomsalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholathithi. Mstari wa 9. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Mstari wa 10. Naye Rispa binti Aya akatoa nguo ya magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni.
Wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru ni kwa maana miaka 3, Bwana mabwana, si miaka michache, watu wakiwa kwa njaa, watu wakiwa katika matatizo. Lakini Bwana mabwana, kuna kutafuta uso wako Jehova Shammah, Mungu ishiye milele na kupata jawabu. Kwa nini miaka 3 imekuwa ya shida? Ipo Yesu Kristo, yeyote ambaye Bwana mabwana anatupata akiwa mbali na yule ako hapa, Bwana mabwana, kuna mambo amepata katika akili zake. Ipo Yesu Kristo, najua kwamba mahali tumefika si kwa ajili ya wanadamu, lakini ni kwa ajili yako Jehova. Naomba leo Jehova ukaangalie kile ambacho kinatatiza watu miaka 3. Kuna watu wamekulilia sana, kuna watu wanataka kuinuka sana, kuna watu wanataka kukuabudu, lakini Bwana wa mabwana, kuna miaka 3 ya shida. Ndipo Bwana wa mabwana, fuatilia neno lako kapate kulitimiza. Jesus name we pray. Amen. Kama vile tumesoma maandiko inasema ya kwamba wakati wa Daudi njaa ilitokea ya miaka 3, na watu wana wa Israeli wakatatisika kama vile kuko na shida ya kiangazi, lakini wakatatisika sana, wapi wanaweza wakapata chakula. Mwaka kila mwaka watu wakilima hawakufaulu, hawakupata mavuno, lakini mvua haikunyesha. Ni sawa Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu na wana wa Israeli alikuwa anawapenda sana, lakini wakawa wanashindwa na safari yao. Mwaka wa kwanza kuna njaa, na mwaka wa pili kuna njaa, na hata mwaka wa tatu. Na wakati hali ilikuwa ikiendelea namna hiyo, Daudi akazuia kwanza kwa haraka aende akatafute Mungu na ajue ni nini inafanyika, sababu miaka hii inazidi na kuongezeka, miaka ya shida. Aende akaangalie na ajue ni nini ambayo iko na shida katika nyumba yao Israeli. Biblia inasema ya kwamba akaenda kutafuta uso wa Mungu, akaenda kwa mlima atafute njia ya kupatana na Mungu, hamuelezee ni nini ambao inatatiza wana wa Israeli, kwa nini njaa imekuwa. Maandiko inasema na akaenda akamtafuta Mungu, akatafuta uso wa Mungu amwelezee ni nini ilifanyika. Mbona kwa hii familia tunateseka miaka 3, miaka 10, lakini mbona hatufaulu, hatufanikiwi? Akaenda kwa mlima kwenda kuomba. Alipokuwa kwa maombi, Mungu akatokelezea akamwambia Daudi, ni kwa sababu ya Sauli yule ambaye alimwaga damu ya watu wa Gibeoni. Maana Joshua akiondoka alisema ya kwamba watu hao wa Amori mtakaa na wao na mtu mmoja asiwanguse. Mtu mmoja asiwanguse. Joshua akaacha ule ujumbe. Biblia inasema baada ya Joshua kuondoka, Sauli akakalia kiti cha ufalme na akatesa wa Gibeoni zaidi, akaua wengine. Na maandiko inasema na wakati alitoka katika hicho kiti Sauli, Daudi akuje kukalia kama vile tunatarajia mtu kama Raila ama Ruto. Tunatarajia mmoja wa hao, lakini akikuja kukalia. Sasa kuna mambo Sauli ameacha ya kutatiza nchi yetu ya Kenya. Inawezekana kuna kitu mfalme ataacha, na akiacha hataelezea mwenye amekaa kwa hiyo kiti. Ni yeye apambane na ajue ni nini yule wa kwanza aliacha. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akaambiwa na Mungu ni Sauli, maana kulingana na agano ile ilikuwa ya wana wa Gibeoni na wana wa Israeli, ni kana Mliharibu hiyo, na ndio Mungu amekasirika, maana kilikuwa ni kiapo. Watu hao waliuliwa. Basi Daudi naye akaja kwa watu wa Gibeoni na kuuliza, akawauliza ni nini ilifanyika kwenu? Wakamwelezea kuna mtu mmoja mfalme alitutesa, lakini agano yetu na yeye haikuwa namna hiyo. Kuna watu wetu aliua, kuna watu wetu alikamata, kuna watu wetu alitesa. Sasa Daudi akasikiza, maana alikuwa ameambiwa na Mungu. Nasema Mungu atajibu maombi yako. Maandiko inaelezea kwamba wale wa Gibeoni wakaeleza habari zao wana wa Israeli vile waliwatesa kupitia kwa Sauli. Biblia inasema ya kwamba Daudi akanyenyekea sana na kutaka kuwauliza, mnataka niwafanyie nini ndio mbariki taifa hili hili ya Israeli na njaa iondoke na mateso iondoke? Wakasema hawataki kuua mtu, wakasema hawana jambo lolote hiyo. Lakini mfalme akauliza, mnataka niwafanyie nini? Maana hawakuwa wakitaka kuharibu agano yao ya kwanza. Lakini Daudi akawauliza na akanyenyekea sana, mnataka niwafanyie nini ndio mkapate kubariki watu hawa na ndio tukapate kupona? Biblia inasema ya kwamba wakamgeukia Daudi na kumwambia, sasa tunataka huyo mtu ambaye alitutesa na akatesa watu wetu, basi tupewe vijana wake saba, vijana saba wa Sauli tuwanyonge kama vile walinyonga wale wetu. Naye Daudi akasema, nitawapatia hao vijana. Vijana hao, kumbuka, hawakuwa wanajua dhambi iliyotendwa na baba yao, hawakuwa wanajua dhambi ambayo ilitendwa na mama zao, lakini wanaingia kwa kubeba msalaba ambao si wa kwao. Wanabebesha msalaba ambao si wao. Amri imetolewa kwa Daudi sababu ni mfalme wakati huo. Vijana saba waangamizwe. Hawakuwa na habari kwamba kuna watu wanawaotea. Hawakuwa na habari kwamba maisha imekuwa kidogo sana, maisha imepimwa, lakini already wamepeanwa vijana saba. Biblia inasema, na kwa sababu Daudi alikuwa na urafiki na kijana mmoja wa Sauli anaitwa Jonathani, kulikuweko na mtoto alikuwa mlemavu wakati ule, wakati wa vita akaanguka na miguu yake ikaharibika, akapata ulemavu. Akamchukua Mefiboshethi na kijana mwingine akamficha mahali, na vijana wale wengine wakaitishwa wakuje wanyongwe, ndio kupatikane amani nchi ya Israeli na kuwe na amani na mvua ikuje. Biblia inasema vijana wakaendewa, vijana wakaendewa, vijana wenye hawakuwa na hatia. Hatia ilikuwa ni ya wazazi na uongozi mbaya. Biblia inasema wakaendewa vijana saba, wakachukuliwa mateka na wakanyongwa. Na Biblia inasema ya kwamba vijana hawa wakanyongwa siku moja na wakafa siku moja, wote wakilia, sababu kulikuweko na security. Hakuna yule alikuwa anaweza akimbie aende, hakuna yule alikuwa aende mahali akajifiche. Lakini nikauliza, kama vijana hao wangekuwa kwa Mungu, wangeelezewa ni nini ambayo inafanyika. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nasema mwenye anaitisha watoto wetu, yule anaitisha familia yenu bila hata na kujua, Bwana akakuonyesha mapema kabla, Wakati hujafika, yule ambaye anatafuta maisha yenu kabla Bwana akuonyeshe mapema kwa ndoto, ukatafute Mungu katika madhabahu yake, ukaulize Jehova, ni nani kwetu ambaye ametusumbua miaka 3? Ni nini ilifanyika ndiyo sababu hii ifanyike? Ni nani anatumaliza? Dhambi ya mama yangu na dhambi ya baba yangu, usiende kuhesabiwa kwamba unaenda kunyongwa. Ni wakati wako wa kutafuta Jehova Shama, umwambie leo Bwana, kila maroho yote ya mababu, maroho yote ya wazazi walituachia nyuma, basi leo Jehova nataka nikakae maisha yangu mwenyewe, ambao Jehova Shama utaitawala mwenyewe. Ni wangapi tuko pamoja kufikia hapo? Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli, na ukimuita, ukimwalika kwako, wewe na jamii yako, atawalinda, atawasaidia. Watu hao wakapeanwa, hawa vijana, na Biblia inasema sababu kulikuweko na mama mmoja hapo, mtoto wake alikuwa ni mmoja anaenda kunyongwa, akawafuata kwa mbali, maana hana uwezo wa kusema mambo haya yasifanyike. Akawafuata, lakini alipoenda pale akapata tayari wamenyongwa, kila mmoja analia akiondoka, kila mmoja analia akiondoka. Huyu ni brother, huyu ni brother, wakanyongwa vijana 7, lakini hakuna mtu wa kutetea mwingine. Katika familia mambo ikitokelezea mabaya na kuja maadui, kama kuna mabradha wanaamuka na kutetea familia kama wazazi wameseka. Lakini wote wakakamatwa, wakafungwa kule. Ungekuwa na wasichana wangetetea wale vijana, lakini hawakupatikana. Mama mmoja akafuata, mama mmoja akafuata, akapata wamenyongwa. Lakini kitu kile alifanya yule mama, akachukua manguo ya magunia akatandika hapo kwa mawe, akalala hapo kulinda miili yao, maana ndege za angani zisije zikakula nyama za hao vijana. Akawa hata hapo masaa ya usiku, wanyama wa usiku wasikuje kuwatoa pale. Lakini akawa akilia na akiwa na huzuni, mbona mambo haya yamefanyika? Mambo mengine unaweza kuwa unapitia leo miaka hiyo yote, inawezekana imetokana mbali, maana mtu mwenye aliachiwa mboma na yule mtu wa kwanza hatujui ni nini ilikuwa minyororo ya huko nyuma, na kufikia mahali umefikia, unaweza kuona buato na miaka mibaya ya watu, lakini mwenyewe hujawahi amua kusema Bwana, naomba msamaha kama kulikuwa kuna wazazi walitukosea. Ujitenganishe na mambo kama hayo, maana roho hiyo ikikuja ilitoka kwa Sauli kakuja kwa Daudi. Biblia inasema ya kwamba na kukawa kumetulia. Wakati huo Wagibeoni walipewa nafasi ya kuchukua vijana 7. Nasema kuna watu ambao watakuja kunyamaza wakati kwenu kutapeanwa mtu mmoja, maana kuna watu wameuliza, na kuna wale wameuliza mnataka nini? Kuna wale wamechukua majini wanasema mpaka tuende kwa fulani fulani tupate mtu mmoja hapo ndio wapate kutulia. Tunahitaji damu ya mmoja hapa ndio tukapate kutulia. Sijui watu kama hao wanahesabiwa mabaya, wanahesabiwa kuondoka. Watu hao wanahesabiwa kuondoka. Kuna mtu ameuliza, kuna mtu amesema kama vile walitutendea, nataka sasa. Thank you Jesus. Kuna mtu anaweza kuwa ameuliza habari zako, Ameuliza habari ya watoto wako, ni lini mtatupia mtu mmoja hapa kwenu? Tuko na kiu ya damu. Wanawangojea wale watu. Watu hao watakangi kusikia neno. Neno likihubiriwa watainuka wakupiga mawe, sababu hawataki ukombozi, hawataki watu wa kuomba, hawataki watu wafunguliwe. Biblia inasema vijana 7 wakanyongwa kwa sababu ya dhambi ya baba yao. Inawezekana kuwa leo maisha unapitia mabaya kwa sababu ya wale wazazi wako wa kwanza. Mambo walifanya kitambo, lakini wamenyamaza, hawajawahi ambia watoto. Lakini wanaelewa mambo ikifanyika wakiwa hapa Nairobi, watasikia kuna kitu ilifanyika. Wanajua ni kweli ni mambo yale tuliweza kufanyia watoto. Magonjwa mengine yalikuwa, lakini kukawekwa dhabihu za wachawi na wanganga, zile ziliwekwa kwa compound yenu. Lakini kufikia hapo umefikia ni kwa sababu umeokoka. Ndio naona umeshikilia familia yako. Ndio naona umeshikilia familia ya kwenu kupitia kwa maombi. Lakini unapoachilia na kuinua mikono yako juu, familia inashindwa, maisha inaharibika. Nasema usife moyo. Nasema usife moyo, maana Yesu lazima akusaidie. Hao wana wote wakaanikwa pale na maisha ikawa mabaya. Joshua 8. Nataka tukaangalie hapo, sababu nataka tukaombe leo. Kama kuna mtu ameuswa, kama kuna mtu ameitishwa, maandiko inasema Joshua 8 number 18. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, haya nyosha, haya unyoshe huo mkuki ulio nao mkononi mwako, uelekeze upande wa Ai, kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Basi Yoshua kaunyosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea huo mji. Mstari wa 19, wale watu waliovizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao, nao wakapiga mbio mahala hapo alipokuwa amekwisha unyosha mkono wake. Wakaingia ndani ya mji na kuushika, nao wakafanya haraka kuteketeza kwa moto huo mji. Sema amen. Hiyo inaitwa finger of authority, kunyosha kidole. Joshua akaambiwa na Mungu, kuna kitu uko nayo kwa mkono wako, mkuki, na ndio unaenda nayo vitani. Lakini mahali kuna maadui, nyosha tu mkuki hapo ukielekeza. Finger of authority. Ndio naona watu wengine tunapokuwa tukiomba, wakinyoshewa the finger of authority, mapepo yanaanza kuhama na kwenda, sababu kuna nguvu zinatoka kwa ule mkuki, kwa ule mkono. Akaambiwa kwa mkono wako kuna kitu uko nayo na ni mkuki. Mahali kule kuna maadui, nyosha mkono wako, nyosha huo mkuki huko. Na wakati alinyosha, maandiko inasema ya kwamba sasa wakaingia kwa haraka, wakateketeza maadui wao kwa haraka sana. Sema amen. Kuna maombi mengine unafaa kuomba, unanyosha mkono, unasema upande ule sitaki kusikia sauti ya mateso, upande ule, na mkono wako utatiwa nguvu. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Watu wa kuotewa, watu wakikuweka chini, uelewe kuna mtu atakuinua juu, kuna mtu atakuinua tena juu. Usife moyo wakati kama huu, maana Yesu Kristo atatangulia maisha yako. Sauli akafanya makosa na vijana wake wakaondoka, na Sauli akaondoka.
Na ile nyumba ikabaki ikiwa ni kama imeachwa, haina mtu wa kuisaidia. Inawezekana kuwa tukiongea nyumbani kwenu, wewe ndio tegemeo, wewe ndio tegemeo, lakini unapoinuka, maana pembe ambalo ni la baraka inatiwa mafuta kwenda kuweka wengine mafuta ndio waamke. Kuna mtu anaweza kuwa ndio anangojewa kuokoa ile familia, lakini anapoinuka watu wanamchukua, watu wanamtesa, watu wanamshukisha chini, ule mtu anammaliza kupitia kwa njia za uchawi na uganga. Nasema kila mtu ambaye kwao ndio tegemeo, pembe ambayo imeinuka, pembe ya utukufu ikatiwa mafuta ya upako ya kusonga mbele na si kurudi nyuma tena. Pigia Yesu makofi. Mtu ambaye kwao ndio anategemewa, kila wakati wazazi wakiangalia ni wewe, kila mahali wakienda ni wewe. Nasema Bwana akakuinue siku ya leo. Bwana akupatie mkuki kule unaelekeza mkono, maadui wako wanyamazishwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho ambayo yameamuka kwa ajili ya kushambulia familia yenu, nasema kwa jina la Yesu Kristo, hamutaondoka kwa sababu ya dhambi za baba zenu ama dhambi za mama yenu, lakini Mungu atawatengenezea makao mema. Bwana atawapatia nguvu. Nipate mtu anasema big amen. Pigia Yesu makofi. Oh my God. Nipate mtu anasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, anaweza. Watu hao, vijana hawa hawakuelewa. Kukaa katika maombi ni kitu ya maana sana, lakini ukiwa hauko katika maombi, maroho ya baba yako yatakufuata, maroho ya mama yako yatakufuata na yatakumaliza, maana njia baba alipitia utapitia. Kuna kujitenganisha. Tafuta uso wake Jehova. Kuotewa kule wanakuotea, nasema imefika mwisho, maana kuna kitu umejua leo. Biblia inasema vijana wakaondoka, vijana wakaondoka. Mama akajaribu sana kwenda kulinda maiti akiwa kwa msitu, ndege wa angani mchana wasikuje, maana akiangalia anaona ndege mingi zinakuja kula nyama ya hao watoto. Hakutosheka, akasema wacha niende masaa ya usiku bado, mpaka wakati mvua ilikuja ikanyesha, kukawa huko mtu hawezi akakaa, kukawa kunanuka vibaya. Nasema pile walikuweka unanuka vibaya kwa watu na kwa kazini. Nasema Bwana ataleta amani kwenu tena. Yesu atakuinua tena, atakupatia ushindi, utakuwa mtu wa kubarikiwa. Wale waliwaita masikini, kuna wakati watawaita matajiri. Wale walisema nyinyi ni wagonjwa, kuna wakati mtaitwa watu weko na afya njema, maana Yesu atashughulika sababu ya maisha yenu. Kunaye Mungu anayejibu, kunaye Mungu anaweza akaangalia, anaona. Maana maandiko inasema ya kwamba aliona vile watoto hao wanateswa, lakini hapa nikasema ya kwamba macho ya Bwana yanatazama kila mahali. Lazima Mungu atakuja kwenu tena. Wakati umeinuliwa, utakuwa mhubiri kwenu, utakuwa mtu wa kushauri mataifa. Watu hawatakupenda. Wengi ni wale ambao watakutesa, wengi ni wale ambao hawatataka mambo yako. Second Chronicle 24. Hapo tunaenda kumalizia. Kifika hapo Pastor Joseph nisome Second Chronicle 24:22. Hapo ndio nataka tukaone. Second Chronicle. Hapo nimefika, hapo nimefika, Hapo nimefika, ninajua ni wewe. Unaweza ukasoma mstari
Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 24
22.
22. Basi hivyo mfalme Yoashi hakukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya, akayatakie kisasi.
Asante. Sasa hapa kijana ya Zekaria na mtu ambaye ameachiwa ufalme hawezi akajua baba ule alikuwa ameongoza aje. Alionyesha familia hii upendo, lakini wakati amekalia kiti, basi ameanza kutesa mtu ule. Alionyesha upendo katika familia. Maandiko inasema Zakaria akangongwa mawe alipokuwa akitaka kuwaelezea habari za kufaulu kwao, kangongwa mawe akapa. Lakini Zakaria hapo anasema, maandiko inasema ya kwamba akalia. Ni maana mfalme huyu alikuja akasema, hatutaki kusikia mambo ya kijana huyu, mambo ya Mungu anatuletea ya nini? Akamrushia mawe, akasema watu wamrushie mawe. Kijana ya ule mfalme akaanguka chini, sababu mtu akikupiga na mawe unaweza ukaanguka, damu inatoka. Kijana akalia, lakini akiwa hapo chini kuna mambo aliomba, maana watu hao ni wengi. Kuna watu huwezi ukawashinda wakikuja, sababu ni wengi. Kuna watu huwezi ukawashinda sababu wako na nguvu kukuliko. Lakini kijana huyo akalia sana, akalia sana, akalia sababu watu hao wamemgeuka. Akalia akasema, Bwana ukiwa juu mbinguni, tazama haya na ulipize kisasi. Maombi ya mtu ako na uchungu, maombi ya mtu ako na uchungu. Maombi ya kijana anaondoka ulimwengu huu akiwa na uchungu, akaacha maombi, akaacha kilio kwa familia ya huyu mfalme kwamba Bwana, angalia haya na ulipize kisasi. Kuna mtu anaweza akaomba leo, yakuwe maombi ya leo inaweza ikangusa Mungu. Zakaria aliomba akiwa pale. Watu zamani hizo hawakutaka kujua, walikuwa wanarusha mawe na kumaliza mtu haraka, lakini hata ainue mikono, hata haongee, mawe inakuja, mawe inakuja, akangongwa, akaanguka chini. Lakini hapo akaona rafiki mwema ni Mungu peke yake. Akaamua kumwambia kile anaona tu. Sister yake hakutokelezea, mama yake hakutokelezea, baba yake hakutokelezea. Kijana akawa ako peke yake, akaona ni nini naweza nikafanya. Akasema, angalia haya Jehova Shammah, watu hawa wananitesa, watu hawa wananimaliza, lakini angalia ulipize kisasi. Kuna mtu anaweza akaomba leo na Mungu amsikize kupitia kule umepitia, hali ambayo umeng'ang'ana nayo, watesi ambao wamekutesa. Kuna maombi ya uchungu unaweza ukaomba naye Mungu asikie. Maandiko inasema alipoomba hayo maombi, mfalme naye ugonjwa ukampata kule alipokuwa vitani, akaumizwa akiwa vitani, basi akaanguka katika kile kitanda chake na akaondoka sawa na maombi ya Zakaria. My God and my Father. Kuna maombi unaweza ukaomba leo iguse moyo wa Mungu. Haijalishi mapito unapitia, dhambi sawa sasi, haijalishi, lakini unaweza ukajiweka sawa sawa, kumwambia Bwana, niumbie moyo safi wa kuabudu wewe Jehova, niumbie moyo safi. Unaweza kuwa kuna mambo umeanzisha haujakamilisha, Ni kwa sababu ulishikwa mateka. Kuna vile watu waliitisha kasi yako ikapeanwa, pesa yako ikapeanwa, afya yako ikapeanwa. Sasa already tunaongea, mshawekwa pale, mmetundikwa kule, mmenyongwa, lakini hamuelewangwi ni nini inaendelea. Kila wakati tukianza mambo inafika mahali inasimama, kifika mahali haiwezi kuendelea. Basi naweza kuwa kuna watu waliitisha familia yenu. Mtu atakapokuwa akianza kitu, msiwahi faulu hata siku moja. Najua Bwana mahali amekufikisha ni kwa sababu ya maombi ambao umekuwa ukiomba. Ushuhuda ambao uko nao ni kwa sababu umekuwa katika madhabahu. Lakini ambia Bwana, niumbie moyo safi leo Bwana, nikaone mambo yangu yakiwa sawa. Nauliza tukasimame. Matatizo yote unapitia, basi hayo matatizo sio kitu kwa mtu muombaji. Ukienda kuomba, Bwana atakuondolea kila tatizo. My God and my Father. Mwambie Bwana nikumbuke tu. Mwambie Yesu nikumbuke. Sababu kuna vile Yesu ataenda kushughulikia maisha yako. Miaka 20 ni nini ilifanyika? Ni wakina nani waliitisha maisha ya ndugu zenu? Ndugu zenu hawezi wakaelewana, dada zenu hakuna kuelewana, pesa hakuna, hakuna maisha mazuri, hakuna kumtafuta Mungu katika hiyo boma. My God, hakuna kumtafuta Mungu, hakuna kumtafuta Mungu, hakuna kumtafuta Jehova Shammah. Mlinyima nafasi hiyo, lakini Yesu leo angalia, kama vile Zakaria aliweza kuomba na akasema, Bwana angalia, angalia, angalia ukalipize kisasi. Nataka mtu leo akaombe maombi ya uchungu kama Zakaria. Inawezekana kuwa umeenda hospitali, umeng'ang'ana kabisa, lakini bado maisha itakuwa sawa. Kuna njaa, kuna mtu anakuulizia leo, ni nini unataka sasa? Ni nini unahitaji? Ni msaada gani unahitaji? Ni msaada gani unahitaji? Bwana akakusaidie.
Yesu, Yesu, wewe, wewe Bwana ni wewe, mfariji mwema. Ambia Bwana jambo, ambia Bwana ni nini unataka. Ni miaka ngapi umepitia ya shida? Ni miaka ngapi umepitia ya shida? Na unataka nini kwake Yesu? Watu wa Gibeoni waliulizwa na mfalme, "Nataka nini niwafanyie?" Oh my God. Nao wakasema, wewe unaweza ukasema kile unahitaji katika safari hii ya maisha yako. Maisha yako ikikamilika, unahitaji nini? Miaka 3 imekuwa ya shida, miaka 3 ya njaa, miaka 3 ya njaa, miaka 3 ya mateso, lakini mfalme ameenda kutafuta Mungu. Tafuta Jehova kwa maombi, tafuta Jehova kwa maombi, tafuta Jehova kwa maombi. Siombee mwenyewe, siombee mwenyewe, tafuta maombi. Seek the face of the Lord. Tafuta kwa maombi, tafuta, mwitishe, inua mikono yako tu juu, tafuta, mwambie Bwana, niwekee baraka zangu hapa, niwekee baraka zangu, niwekee baraka zangu, maana zimechelewa. My God. Oh yes. Jibu la maombi yangu, jibu liko wapi Bwana? Oh, jibu liko wapi Bwana? Jibu la maombi Mtu aliuliza pesa yako, kuna mtu aliuliza baraka zako, lakini hujafaulu kufikia sasa, na unasema Bwana, leo nataka Bwana ukanisaidie. Mtu ambaye ako na moyo safi, mtu ambaye amejifungua mwenyewe na kusema nimekuja mimi nipokee kile ambacho sikupokea, mimi nipewe afya yangu niondoke, nipewe kazi yangu niondoke, nipewe pesa yangu nikaanze biashara zangu. Kuna mtu aliitisha mambo yako, kuna mtu aliitisha kwa hiyo familia, lakini kwa jina la Yesu Kristo ukaingia katika maombi, kamuulize Bwana, ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu aliuza watu wetu? Ni nani huyu aliuza watu wetu? Ni nani huyu anachukua nafasi yangu kila wakati? Basi nafasi hiyo ni ya mtu. Kwa hapa na unapitia challenges hizo, nafasi hiyo nataka nikabariki tu maisha yako, nao ukafaulu, nao ukanawiri, nao ukaonekaniwa na Bwana. Sijui ni nani anasema familia yetu sisi tumepitia kwa hayo na ni miaka 3, lakini naona kama hakutapatikana mtu anaweza akatafuta Mungu, hata miaka 4 itaingia. Daudi hakungojea miaka 4 Israeli wateseke. Nauliza kama kuna mtu anapitia hapa, nafasi hiyo ni yako. Basi mwambie Bwana, nimekuja miaka hiyo ya mateso. Nangojea mtu alipokonywa afya, alipokonywa ndoto njema, alipokonywa nyota, alipokonywa maisha mazuri. Nafasi hiyo ni ya mtu kama huyo. Nangojea mtu huyo. Unaweza kuwa unapitia maisha imekuwa ngumu, lakini ukiangalia sana utaona hata mwaka wa 4 utaingia tu ukiteseka na kuhesabiwa kila wakati, kuuliwa na maadui wenu. Yesu Kristo kawatetee tu, hata kama itachukua, najua Bwana atatenda, lakini kwa ule umbali umefikia, si kupenda kwako, bali ni Yesu Kristo amekufikisha hapo, lakini amekufikisha kwa kusudi fulani, ya kwamba usimame kwa ajili ya ndugu yako, usimame kwa ajili ya mama yako, usimame kwa ajili ya baba yako, usimame kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Bwana, vijana wetu hawatanyongwa tena, mali yetu haitachukuliwa tena, maisha yetu haitaharibika tena. Katana na kila roho ya kukusumbua, mateso na mahangaiko sio sehemu ya maisha yetu, sio sehemu ya maisha yetu. Naomba ukanyenyekee sana mbele zake Jehova. Nataka ukatoka kwa mwanadamu muone Jehova sasa, maana safari imefungwa, maisha imefungwa, destiny yako imekamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Basi ukamwelezee Jehova Shama, mimi ni mmoja wa wale wanataka familia ikafunguliwe, maisha ikafunguliwe. My God and my Father. Yesu atakutendea wema tu. Yesu atakutendea wema. Yesu atakutendea wema. Yesu atakutendea wema. Magonjwa na Magonjwa, laini za wachawi wanaoshika nyota za watu. My God and my Father, kemea hiyo, anza kukemea, anza kukemea hiyo, anza kukemea, anza kulaani hizo nguvu za giza, anza kukemea. Kiwa umeinua mikono yako juu, utakamata anga zingine ambazo si za kawaida, anga zingine, anga zingine, anga zingine. Oh Jesus, nasikia nguvu mpya hapa, nasikia uponyaji unashuka, nasikia uponyaji unashuka katikati ya wanadamu. Yesu Kristo, nasikia uponyaji unashuka. Kuna watu wanakombolewa, kuna watu wanakombolewa, kuna watu wanakombolewa, kuna watu wanawekwa huru. My God and my Father, Yesu, inua mikono yako, jiachilie kwake Jehova, jiachilie, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu ataingia kwa moyo wako, Yesu ataingia, atasambaratisha nguvu za giza kwa maisha yako. Uponyaji ushuke, uponyaji ushuke, maisha mema, maisha mema, maisha mema naitisha. Oh my God, kifungo cha kila aina, kifungo cha kila aina, Yesu Kristo. Yes Lord. Oh yes, oh yes, oh yes. Nimekuachilia uongea na Mungu wako, nimekuachilia uongea na Mungu wako. Mimi nakuja kwako kuweka sahihi, nimekuachilia ongea na Mungu wako. Oh my God, wale tuko kule nyuma, tukiwa tumefunga macho yetu na tumeinua mikono kwake Jehova, basi upako ukaanza kutembea huko, upako ukatembea, maroho ya nyoka, ndoto mbaya zimeanza kutoweka, kesi mbaya zimeanza kutoweka, waliokamata afya yako umeanza kuwakamata kwa jina la Yesu. Wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza, wakuu wa giza, achilia maisha, achilia maisha ya watoto hao, achilia maisha haya, achilia haya maisha, achilia maisha haya. Yes, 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 Lord. Yes. Nakamata kila anga zote mbaya, nakamata kila maroho mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upako unakuja, upako unakuja, upako unakuja, upako unakuja juu yako. Yes, neema inashuka, neema inashuka. Jiombee, inua mikono yako juu, jiombee, jiombee, jiombee. Yesu amekaribia sasa, Yesu amekaribia sasa, Yesu anakaribia sasa. Unatenganishwa, unatenganishwa. Oh my God, unatenganishwa na madhabahu ya giza, na nguvu za giza, unatenganishwa na kutenganisha nguvu za giza. My God and my Father, kila roho, kila maroho, kila maroho ya giza, kila maroho ya giza, kila utawala wa giza, kila utawala wa giza, uachilie, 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 uachilie maisha yako, uachilie maisha yako, uachilie maisha yako. Oh my God. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Shuka. Gusa huyu, gusa huyu, gusa maisha yake, gusa maisha yake, gusa maisha yake, gusa maisha yake. Nakemea shetani, nakemea roho za kuzimu, nang'oa madhabahu mabaya, nang'oa majini, nang'oa majini, nang'oa majini, nang'oa majini. Yes, nang'oa mabaya. Jesus mighty name. Yes. Pokea neema na ushindi. Pokea neema na ushindi. Pokea neema na ushindi. In the mighty name of Jesus. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Yes, Lord. Yes. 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 Yes, Lord. Shetani toweka. Shetani toweka. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Utawala wa nyoka, utawala wa nyoka. Utawala wa nyoka, utawala wa nyoka. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Siachilie, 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 siachilie maisha yako. Siachilie maisha yako. My Shama. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Hapo tumefika, hapo tumefika, hapo tumefika, ninasema ni wewe. Hapo tumefika, hapo tumefika, hapo tumefika, ninasema ni wewe. Hapo tumefika, ninasema ni wewe. Hapo tumefika, hapo tumefika, ninasema ni wewe. Hapo tumefika, hapo tumefika, hapo tumefika, ninasema ni wewe. Yesu Kristo, natangaza habari njema kwa jamii hii, natangaza habari njema, naitisha upako kutoka juu mbinguni, upako ambao si wa kawaida Jehova, upako wa utembezi. Neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke. Madhabahu ya kuzimu naiweka chini, madhabahu ya matatizo. Bwana anakuinua juu, Bwana anakuinua juu, Bwana anakuinua juu. Kainjilika ifamilie Jehova, kila mateso wanaopitia Bwana nalaani vitendo kama hizo, nalaani kila laana yote ilitumwa kwa maisha yao. Nimekamata nguvu za giza kupitia kwa miguu yako, kupitia kwa miguu yako, kupitia kwa miguu yako. Nimekamata laini za wachawi, nimekamata hiyo, nimekamata hiyo. Nasikia upako unashuka kwa miguu yako, kwa miguu yako, uponyaji, uponyaji, uponyaji unashuka, uponyaji unashuka kupitia kwa miguu yako. Wachawi wanawekwa chini, wachawi wanawekwa chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokeeni neema ya Bwana, pokeeni ushindi, pokeeni mamlaka, pokeeni ushindi, pokeeni ushindi. Nasema pokeeni ushindi wa Bwana kule mnakokwenda, kazi mnaoenda kuanzisha, kazi ya mikono yenu nimeibariki na kulaani wachawi na kulaani magonjwa. Bwana amewaponya, Bwana amewaponya, Bwana amewaponya kwa jina la Yesu Kristo. Hapo tumefika, hapo tumefika, hapo tumefika, ninajua ni wewe. Hapo nimefika, hapo nimefika, hapo nimefika, ninajua ni wewe.
Inua mikono yako juu. Wacha Bwana akakuonekania na akakushindania. Usiende kuhangaishwa na mambo yaliyotendwa na wazee wa kwenu, mababu zetu waliotenda mambo mabaya yasituandame, maneno walionena yasituandame. Yesu ndiye ana uwezo wa kukatakata hizo minyororo, na damu ya Yesu iko na uwezo wa kufunja funja laana zote. Damu Ya Yesu iko na uwezo wa kuvunja vunja laana zote, kwa maana ni damu iko na uhai. Wacha hii damu iweze kutuosha sasa. Inua mikono yako juu na uambie Yesu, hiyo damu ikakuoshe, ikafunje funje laana zote, ikabomoa madhabahu yote kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tunainua mikono yetu juu kuashiria ya kwamba ni wewe tu tunategemea. Chochote kilichofanywa na wazee wetu wa zamani, leo hii tunasema ndiyo mwisho. Hakuna laana, hakuna maneno itakayotuandama tena. Ni kwa maana damu ya Yesu Kristo iko na uwezo na nguvu. Baba yetu na Mungu wetu, vile ulipopeana mtoto wako wa kipekee Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yetu, ndipo tunapoitisha uwepo wako mahali hapa na nguvu zako na damu ya Yesu Kristo ikaweze kuharibu laana zote, ikaweze kubomoa madhabahu yote yaliyojengwa, madhabahu yote yaliyotengenezwa, tunaibomoa, tunaharibu laana zote, tunaziharibu maneno yote yaliyonenwa, tunaiharibu. We denounce all the words in the name of Jesus Christ. Mungu wangu na Baba yangu, kwa mamlaka ulionipa ninaweka watoto wako huru katika jina la Yesu Kristo. I set them free in the mighty name of Jesus Christ. Baba yangu na Mungu wangu, ukawashindanie, wacha wakaanze maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, kaonekane, kaonekane kuanzia sasa na hata milele. Uinuliwe na uhimidiwe, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina